Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha afya ya jamii, au utakuwa nami Dr. Tobias. Leo tutakwenda kuzungumzia topic inayosema au mada yetu inayosema makosa 10 wafanyayo wanawake wakitumia vipodozi. Makosa 10 wafanyayo wanawake wakitumia vipodozi. Kama kote duniani wanawake wengi Tanzania wanatumia vipodozi kama nyongeza ya urembo wao ambao ni kama urembo wa kiasili, ila kuna makosa maalum au kuna makosa maalum yanayofanywa kwenye kutumia vipodozi Tanzania na kuwasaidia dada zetu. Lakini pia zifuatazo au yafuatayo ni makosa 10 ya kuweka vipodozi na jinsi ya kuzirekebisha. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, usiache kusubscribe, usiache kushare ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Jambo la kwanza hapa tunakwenda kuzungumzia nyusi. Kuna tabia wanawake kunyoa nyusi zao sana na wengine kuzitoa kabisa, alafu wanaishia kuzichora na rangi nyeusi. Hii inamfanya mwanamke kuonekana kama kikatuni. Sasa baada ya kunyoa nywele zote zipunguze kwa kiasi kidogo, usitumie rangi nyeusi kuzijaza, tumia rangi ya brown kwa mwonekano wa kiasili zaidi. Tumia nyusi, poda ya nyusi au gel badala ya penseli. Hapo kidogo utaweza kuonekana mwonekano kwamba uko vizuri. Lakini pia mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa channel ya Mayo TV Africa, kosa jingine la pili ni kwamba unaweza kutumia foundation inayofanana na rangi ya ngozi yako. Unaweza kutumia foundation ambayo inafanana na rangi yako. Ingawa kupata foundation inayofanana na ngozi yako wakati mwingine ni ngumu, hasa kwa wanawake weusi zaidi. Wanawake wengi wanapata shida na kukubali rangi ya kiasili na wanajaribu kutumia vipodozi kubadilisha rangi yao. Sasa suluhisho ni kwamba kubali rangi yako ya kiasili. Rangi yetu inaweza ikawa mweusi au mweupe zaidi kutegemea na msimu. Kwa hiyo ni bora kuwa na foundation inayoendana na mabadiliko hayo. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba usitumie poda sana, usitumie poda sana. Wanawake wengi wanafikiri kwamba kutumia poda nyingi ndio kupendeza zaidi. Matokeo yake wanaishia kufanana na jini makata au jini mahaba kama sio jini maimuna. Na suluhisho lake ni kwamba unaweza kutumia poda inayofanana na ngozi yako kama ambavyo nimesema hapo awali, lakini pia usiweke poda nyingi, weka tu kiasi kidogo kinaweza kikakutosha. Lakini kosa la nne watu wengi ambao wanaolifanya kwenye upakaji wa poda au kwenye namna ya kutumia vipodozi, tumia brashi kwa usahihi. Watu wengi namna ya kutumia brashi inawasumbua sana, hatimaye mwisho wa siku kujikuta wanatumia brush ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo tumia brush ambayo ni sahihi au tumia brush kwa usahihi. Kutumia brush kwa usahihi ni tatizo duniani. Kutumia brush kwa usahihi inaweza ikawa ni changamoto zaidi. Lakini pia suluhisho lake, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wetu wa channel ya Mayo TV, suluhisho lake unaweza kutumia brush kwenye mifupa ya mashavu, sio kwenye mashavu yenyewe. Kama una ngozi yenye weusi zaidi, unaweza kutumia brush ya rangi ya dhahabu au zambarau. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu ya Mayo TV Africa, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia usisahau kushare na kulike ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Kosa jingine la tano, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel ya Mayo TV, kosa la tano ni kwamba brashi za vipodozi ni muhimu. Baada ya kutumia vidole vyako unahitaji au utahitaji brashi zifuatazo. Watu wengi tumekuta kwamba wakiweza wanatumia vidole hasa wakati wa kuweka wa kutumia vipodozi, au wengine wanatumia viganja kabisa. Sasa baada ya kutumia vidole vyako au viganja, zifuatazo ni brush ambazo unaweza ukanunua ambazo zitakusaidia kwenye masuala ya urembo wako. Kumbuka leo upo nami Dr. Tobias ambaye somo letu la leo nimekutajia hapo juu kwamba ni namna ya makosa 10 ambayo yanayofanywa na wanawake hasa wakati wa kufanya vipodozi, wakati wa kufanya makeup. Kwa hiyo brush ambayo tunatakiwa kununua, brush ya kwanza ni brush ambayo itakuwa ni ya foundation, na upate na brush nyingine, brush ya poda, brush ya brush, brush ya brush, brush ya nyusi, na brashi ya air shadow. Hizo brashi zitakuwa ni za muhimu sana. Hizo ziko kama brashi tano ambazo zinaweza kukusaidia. Kitu kingine cha sita ni kwamba tumia kope bandia kwa usahihi. Watu wengi kati ya makosa ambayo wanayofanya ni pamoja na kutumia wanachukua au wanatumia kope ambazo zinakuwa sio sahihi kuendana na macho yao au kulingana na maumbile yao au kulingana na muonekano wao. Kwa hiyo wanawake wengi wanatumia kope bandia zisizo na ubora. Matokeo yake wanafanana na mdori, teddy bear ile tunaita sisi. Unakuta kwamba hatimaye mtu anafanana kama limdoli la mtoto. Kwa hiyo suluhisho lake, baada ya kutumia kope bandia, unaweza kununua wanja nzuri inayonyosha na kunenepesha kope zako. Nunua kope bandia zenye ubora, hasa zile ambazo zimetengenezwa na nywele za binadamu au yalisaidiwa, ambayo inaweza kuwa na mchanganyiko wa nywele za binadamu. Lakini pia jifunze jinsi ya kuweka kope bandia kwa usahihi ili kwamba uweze kuwa na muonekano bomba kabisa, uweze kuwa na muonekano mzuri. Jambo jingine la saba ni kwamba jifunze kuweka jicho la paka kwa usahihi. Jifunze kuweka jicho la paka kwa usahihi. Jicho la paka ni moja ya kuongeza umaridadi kwa sura yako na kuvutia zaidi, ila wanawake wengi wanakosea kuiweka. Wengi wanakosea kuweka. Sasa suluhisho lake ni kwamba ni bora kutumia lina ya maji au mafuta kwa kutumia penseli kama huna ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo jifunze kuchora jicho la paka. Hiyo itakuwa imekaa vizuri. Na mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambao unanifuatilia kwenye kipindi chetu cha Mayo TV Africa, jambo jingine la nane ni pamoja na matatizo ya nyusi. Wanawake wengi wanatumia concealer kwa nje ya nyusi zao. Tatizo linakuja pale ambapo concealer iliyotumiwa haiendani na ngozi yao. Hii inafanya concealer hiyo kuonekana sana kwenye picha haswa. Kwa hiyo suluhisho lake ni kwamba tumia concealer inayoendana na ngozi yako. Hakikisha unachanganya concealer kwa kutumia brush ili ijichanganye vizuri na ngozi au pamoja na foundation yako. Jambo jingine la tisa ni swala ambalo tunasema air shadow, air shadow. Wanawake wanatumia air shadow zinazong'aa au za rangi kali. Zaidi ya hapo haziwachanganyi vizuri. Kwa hiyo suluhisho lake, tumia air shadow za rangi ya dhahabu na brown au zambarau. Jifunze jinsi ya kuweka air shadow vizuri, zikiwemo rangi ya highlight ya kuweka chini ya nyusi zako. Kwa hiyo rangi ya msingi ya kuweka rangi ya msingi ya kuweka rangi ya mpito, rangi kuu ya air shadow. Jambo jingine la mwisho, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel ya Mayo TV Africa, ni mdomo. Kabla ya kuweka lipstick, hakikisha mdomo wako au midomo yako ina unyevu. Hii ni muhimu sana kwa lipstick yako kuseti vizuri. Usiweke vipodozi kwa fujo kwenye swala la vipodozi. Kutumia kidogo ni bora kuliko kutumia nyingi. Unataka urembo wako wa kiasili kuboreshwa, sio kubadilika kabisa. Kwa kifupi, ukitumia vipodozi lakini unaonekana kama vile haujatumia vipodozi, basi hapo utakuwa umepatia vizuri. Hayo ni baadhi ya makosa 10 ambayo makosa 10 wanayofanya wanawake wakati wanapotumia vipodozi. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel ya Mayo TV, naamini ya kwamba utakuwa umeelewa kwa sehemu, lakini pia kama utakuwa na swali lolote, basi usiache kuweka comment yako hapo chini, usiache kulike na kushare, na maoni yako ni ya muhimu sana. Nasi kama channel ya Mayo TV tutaweza kukupa majibu yoyote yale ambayo yanakusumbua, hasa kwa upande wa ngozi. Masuala ya ngozi, masuala ya makeup, tutaweza kukupa ushauri hasa pale ambapo utakapokuwa ukihitaji. Ulikuwa nami Dr. Tobias, asante kwa kusikiliza na kufuatilia kipindi chetu hiki. Tuonane tena wakati mwingine, muda na wasaa kama huu wa leo. Asante sana.